Kwa hiyo tumechukua maoni na mwalimu mwenyewe kapendekeza majina ambayo anayataka pale mbele, watu ambao wataenda kutuletea ile furaha ya wana Kinondoni ambao wamekuwa wakisubiri kwa muda mrefu. Kwa hiyo katika kuongeza hiyo furaha na pale tulipoishia, tumemleta Bwana Maguli, tumemsajili kwa mkataba mwaka mmoja ambao unaanza leo hii mpaka mwezi wa 12 mwakani. Kikubwa ambacho kimenifanya tumsajili Maguli ni uwezo wake wa kufunga, cha kwanza. Cha pili, anaijua ligi vizuri. Cha tatu ni high profile kwa sababu ameshacheza nje na kwa uzoefu wake akija kukutana na vijana pale wataleta changamoto nzuri, I'm sure. Kwa hiyo Bwana Maguli, karibu sana KMC, na kuanzia leo Maguli ni Kino Boy, kwa hiyo anakuja. Naomba kidogo nimpishe naye apate kutoa neno lolote.
Kwa mara nyingine habari zenu. Naam, kama nilivyozungumza hapo awali, nijitambulishe kwa majina, naitwa Elias Maguri. Kama alivyosema hapa msemaji kwamba saizi niko katika familia ya Kino. Nafikiri mengi kayazungumza, ni kutokana na uwezo wangu pia ndo kitu ambacho kimesababisha kuweza kusajiliwa na KMC katika ile dirisha dogo la usajili. Nafikiri kutokana na uwezo wangu pia, huwa sio mwongeaji sana, ila nahisi kwa baadaye nyinyi ndio mtakuja kuniongelea. Kwa ushirikiano wa wachezaji, walimu, viongozi pamoja na mashabiki, tukishirikiana kwa pamoja nafikiri tutafanikisha kile ambacho wanakino wanakihitaji. Kwa hiyo kikubwa hapa kwamba tumekuja kufanya kazi, tunategemea mambo mazuri kwa kile ambacho wanakino wanategemea kuifikisha timu yao pale ambapo wanahitaji. Mimi nafikiri tutafanya vizuri. Nafikiri kweli ulichozungumza kwamba awali baada ya kuwa nimetoka Uarabuni, nilipata timu Rwanda. Nilisaini nao mkataba wa miaka 2. Lakini pia kuna sababu iliyosababisha mimi kurudi hapa nyumbani ni sababu pia za timu yao kule, kwa sababu ile timu pia ilikuwa ni kama KMC, ni timu ya manispaa. Ilikuwa ni ya timu ya jiji ya Kigali, AS Kigali. Lakini kitu kilichosababisha pia kurudi ni wao matatizo yao ya kifinancial, kwamba ile timu ilikuwa inasapotiwa na serikali katika masuala ya kifedha, lakini serikali ikawa imejitoa kwamba timu zote ziweze kujitegemea katika masuala ya kipato. Kwa hiyo ukiangalia kwamba ile timu ilikuwa haina chanzo kingine cha mapato, kwa hiyo ikawa ni ngumu wao kuweza kumudu zile gharama. Kwa hiyo nilipewa taarifa kwamba wewe bado kwa sababu upo katika kali ya kucheza, na umesaini kwetu mkataba wa miaka 2, hatuwezi kukufunga kwa sababu sisi hatuwezi kumudu zile gharama. Ukizingatia sasa hivi serikali si imejitoa katika kutusapoti. Kwa hiyo unaweza ukatafuta timu, ukaendeleza kipaji chako. Na nafikiri ndio sababu ambazo zilisababisha mimi kuona kwamba sasa ni wakati mzuri wa kurudi nyumbani niweze kujipanga. Japo kwamba malengo yangu yalikuwa ni mbele zaidi, lakini ukizingatia kwamba muda uliokuwepo pale, nikaona ni vyema nirudi nyumbani kwanza nijipange, then nafikiri kuelekea mbele zaidi nafasi bado ipo.
Pendekezo ya mwalimu yalikuwa kuna baadhi ya nafasi zinatakiwa zijazwe na mojawapo ni hii. Siwezi kusema kwa uwazi kwa sasa hivi na nafasi zipi zingine na majina yapi, lakini la kwanza tunaanzia hapa. Mojawapo ya nafasi ilikuwa ni ushambuliaji, na mwalimu kahitaji tuongeze watu mbele wa kusaidizana na wale ambao walifanya kazi nzuri, kwa sababu mpaka hapa kazi imefanyika sio mbaya sana na sio nzuri sana, ila ni nzuri. Kwa hiyo mojawapo ilikuwa kwenye striker na tumeongeza Elias Maguli, nadhani tunaelekea pazuri. Bajeti sio swali ambalo, sio jambo ambalo naweza nikaliweka wazi, kwa sababu kikubwa mwalimu kuna majina ameleta. Kwa hiyo unaweza kusema bajeti ni kiasi fulani, lakini yale majina ukayapata kwa chini ya kiasi au usitumie kabisa pesa.
Kwa hiyo kuna mapendekezo ambayo ameyaleta kwa uongozi. Nadhani tuanzie hapa, tumeanzia hapa kwa Elias, then hapo mbele tutaona majina atakuwa watu ambao watakuwa wanatambulishwa na yale ambayo tutakuwa tunawaambia ndio hayo tulionayo. Kwa sasa hivi siwezi kusema bajeti gani imewekwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.